Ili dola, bei ya dola ikarudi chini. Sasa mkisikia dola Nairobi bei iko chini, sio kazi ya watu wengine, ni nyinyi wakulima ambao mnazalisha chakula, and we are not able to import food now. We are not importing sugar. We are producing enough sugar, enough even to export, kuuza nje, nchi za nje. Na Mheshimiwa Rais, nikushukuru sababu wakati ulituambia we focus on production and subsidies ya production ya fertilizer, ya seeds, mazao yake ndio tunaona leo. Nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, usiwe na wasiwasi. Wewe sema na utende vile tunakujua. Wale wa kelele tuwaachie kelele. Kweli si kweli? Na Mheshimiwa Rais, mengi yatasemwa. Mkulima aliye hapa, Governor Lusaka amewaambia, nafikiri Senator Boni Khalwale, mkulima mwenye hapati bonus, mwenye hajauza miwa yake kwa hii factory, ako na nafasi kuzalisha miwa auze ili next year apate bonus. Na nashukuru Mheshimiwa Salasya ameuliza swali mzuri ya kuwa hizi pesa mnapewa leo zimetoka kwa Exchequer ama ni Rais William Ruto ameleta ile ya kuuza kuku na mayai yake. Na Mheshimiwa Salasya, wewe unajua ndugu yangu, wewe tukiwa bunge, sisi ndio wenye kufanya appropriation bill yenye inagawa pesa ya serikali, na hatujagawa hata shilingi moja ya kuja ati kupeana bonus. Pesa ya bonus ni pesa ambayo inazalishwa kutoka kiwanda cha Mumias. And that is what all the people of Kakamega, Mumias, and the entire Western region have always prayed for. That Mumias, nakumbuka rais tukiwa hapa Mumias wakati wa campaign, viongozi wengi waliongea wakakwambia tunataka tu kuona moshi kwa kiwanda cha Mumias. Na moshi ikitoka, si moshi peke yake, ni moshi, moshi na pesa mfuko. Na ndio ulituambia bottom up ni mambo ya pesa mfukoni. Sio rais atoe pesa yake ya mfuko, sio rais atoe pesa ya exchequer aweke kwa mifuko ya watu, ni atengeneze uchumi, watu wapate pesa mfukoni. And I thank you, Excellency, because you have remained focused. And I want to encourage you. Hata hayo mambo mengine ambayo yako na changamoto, mambo ya Social Health Insurance Fund, SHA ama Taifa Care. I want to beseech you, my brothers and sisters, hautajua kama inafanya kazi usipojisajili. Please, let us register. Register in our numbers. Mkijisajili kwa wingi hapa Mumias East na Mumias West, huyu gavana wetu ambaye ni gavana wa vitendo, huyu Fernandes, sababu sio mtu wa kuporomoka maneno tu. Unajua kuna magavana wengine area hii, Mheshimiwa Rais, kazi yao ni kusema oh, Western poverty levels iko juu zaidi, yet you do nothing about addressing the poverty levels in Western Kenya. Governor Barasa huyu na hata huyu Governor Lusaka, they are focused on alleviating poverty not by speaking but by actions. And I want to thank you, Governor. Na unajua Mheshimiwa Rais, tukishirikiana county governments and the national government, manufaa ni kwa hawa wananchi. Na hawa wananchi wa Mumias, wa hapa Kakamega watanufaika na hiki kiwanda wakizalisha miwa zaidi na chakula zaidi. Sitaki niseme mengi Rais, sababu muda sio mwingi, but I want to encourage you that remain focused. Don't focus on the naysayers. And as I told you, my people wa Kakamega, Taifa Care is working and working miracles for many Kenyans. Watu ambao hawangeweza kujilipia bill za hospitali.